Tumezoea kuona mara nyingi watu wanaopewa ulinzi mkubwa ni maraisi na wafungwa. Maraisi wakiwa watu muhimu katika mataifa mbalimbali na wafungwa hupewa ulinzi mkali ili wasitoroke. Lakini tunasahau kuna watu wengine wa kawaida tu kama mimi na wewe. Na watu hao hupendelea kupata ulinzi mkubwa wakihofia chochote kile kuweza kutokea wakiwa katika pirika za hapa na pale. Basi kama ulikuwa haujawajua, leo YIB tutakwenda kukujuza. Kama vile usivyojua kuwa unapoangalia video hii bila kulike kwa akili zako timamu na uamuzi wako, utakuwa umejikosesha miaka 900 ya bahati nzuri. Shauli lako. Queen Elizabeth II. Huyu unayemjua wewe leo aliingia madarakani tangu enzi za vita ya pili ya dunia, akikamilisha takriban miaka 68 katika uongozi wake. Queen ana jumla ya walinzi 185 ambao wanatakiwa kumlinda masaa 24. Kati ya hao kuna walinzi 29 ambao hawatakiwi kuvaa uniform ili kuepusha kujulikana sehemu mbalimbali ambazo malkia huyu atakuwepo. Inadaiwa tangu uongozi wa kifalme uanzishwe, Malkia Elizabeth wa pili ndiye aliyeweza kutawala kwa kipindi kirefu zaidi kuliko kiongozi yoyote yule aliyewahi kupita. Donald Trump. Donald John Trump aliapishwa kama rais wa 45 wa nchi ya Marekani mnamo mwaka 2017. Huyu ni rais anayehesabika kama moja kati ya watu wenye ulinzi mkali duniani. Ingawa anaongoza kikundi kikubwa cha ulinzi, Trump anachaguliwa kila kitu katika maisha yake na walinzi wake, ikiwemo chakula anachokula, sehemu anayoenda, njia anayopita, hadi sehemu ya kulala kama akiwa kwenye ziara. Usafiri wa gari anaotumia unaitwa limousine na angani hutumia ndege aina ya Air Force One ambayo inaaminika kuwa na teknolojia mbalimbali za kiulinzi ndani yake. Akiwa anataka kwenda sehemu, kikosi cha askari na mbwa waliofunzwa kutambua mabomu hutangulizwa kwa ajili ya kukagua usalama. Lakini usalama haujaishia hapo, kwani kwa upande wa afya yake, kila anapotaka kwenda sehemu fulani huandaliwa damu special kama akihitaji kuongezewa damu. Kwa mahesabu ya haraka, bajeti ya ulinzi ya kumlinda peke yake inafika jumla ya kiasi cha dola za Kimarekani milioni 97, sawa na shilingi bilioni 200 na zaidi za Kitanzania. Mark Zuckerberg. Kwa wasiomjua Mark, huyu ndiye aliyegundua mtandao wa Facebook mnamo mwaka 2004. Tangu kipindi hicho mpaka leo anaaminika kuwa katika orodha ya watu wenye pesa nyingi duniani, akimiliki mitandao mikubwa duniani ikiwemo Instagram na WhatsApp. Mnamo mwaka 2017 peke yake Zuckerberg alitumia dola za Kimarekani milioni 13 kwa ajili ya ulinzi pekee. Na mnamo mwaka 2018 aliongeza dau kwa kutumia dola za Kimarekani milioni 22. Gharama hizo zote zilikuwa zikitoka kwenye kampuni ya Facebook, huku akiwa na walinzi 16 wanaolinda nyumba yake, 32 wanaolinda mtaa anaoishi kila siku na watatu wanaolinda ndani ya nyumba yake. Kutokana na kuwa na utajiri mkubwa sana tangu kuanzisha kwa Facebook, Zuckerberg amekuwa akilipwa mshahara wa dola za Kimarekani moja kwa mwaka.
Ndiyo, haujasikia vibaya. Analipwa $1 kwa mwaka, sawa na shilingi 2,000 za Kitanzania. Lakini usielewe vibaya, kwani ingawa malipo yake ni madogo, anaaminika kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani bilioni 74. Chukua hiyo namba izidishe mara 2300, ndiyo utapata pesa za Kitanzania. Papa Francis wa kanisa la Kikatoliki naye ni miongoni mwa watu wanaolindwa kwa ulinzi mkali. Ingawa watu mbalimbali wamekuwa wakiuliza kwa nini mtu kama Papa alindwe. Kiufupi, kumekuwa na upinzani wa hapa na pale kuhusu maono yake na maamuzi katika jamii. Ingawa mara nyingi hutembea mbele za umati wa watu na kuwakumbatia na kuwabusu waumini, amekuwa akihitaji ulinzi kutokana na tabia za watu wasiompenda. Hivyo basi ana jumla ya walinzi 130 ambao hugawana majukumu. Wengine humlinda akiwa kwenye gari, wengine humlinda akiwa mazingira ya kanisani, na wengine humlinda akiwa katika umati wa watu. Listi hii haiwezi kukamilika bila kumtaja Kim Jong-un. Kim ni rais wa Jamhuri ya Korea ya Kaskazini. Bwana huyu anashikilia rekodi ya kuwa na ulinzi mkubwa kupita mtu yoyote yule duniani akiwa bado ana umri mdogo. Kim aliingia madarakani mnamo mwaka 2011 baada ya baba yake kufariki dunia mnamo mwaka 2010. Ulinzi wa rais huyu upo kama ifuatavyo. Akiwa kama kiongozi wa jeshi kubwa la nchi hiyo, hufanya uchaguzi wa makomando 12 kwa ajili ya ulinzi wa kukimbia akiwa anaendeshwa, na watu hao hubadilishwa mara kwa mara. Ukiacha hao, pia huteua watu wengine 158 wakiwa kama waangalizi wa mazingira ya kiusalama kama akifanya ziara za ndani. Pia ana timu maalum yenye walinzi takriban 100,000 ambayo inafanya kazi za kumlinda yeye na familia yake. Haijatosha, kama akipata ugeni kutoka nje ya nchi yake, ana kikosi maalum chenye watu 3,000 ambao huzunguka kutoka airport mpaka sehemu anayofikia mgeni huyo. Ama kweli huyu ndiye Kim Jong Un. Hayo mengine anayoyafanya tutayazungumza siku nyingine kwenye video nyingine. Kwa leo tuishie hapo. Ili usiweze kupitwa na video nzuri na zenye kuvutia kama hizi, basi tunakukumbusha uweze kusubscribe na kuwasha notification ili siku nyingine tukiwaletea video mpya msiweze kupitwa. Tunawatakia siku njema. Kwa heri.